Ndogo 23 kufika 25. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kuushukuru kaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo, baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo. Yeyote ambaye amekuwa na udhaifu unaponye. Yule ambaye ulikosa amani upate amani, maana ni ishara ya kifo cha Yesu, na kifo cha Yesu msalabani kilileta amani. Kwa mapigo yake tulipona, na kwa hivyo kwa damu yake alitulipia deni. Unapopokea meza hii ya Bwana na kuombea, Mungu akupe kibali na akuneemeshe. Baba, katika jina la Yesu.
Yesu
Atwaa mkate akaubariki, asema, huu ni mwili wangu utolewao kwa ajili ya wengi. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nabariki mkate huu, ni ishara ya mwili wako. Bwana wa majeshi, tunapotumikia tunaungana na wewe katika kufa na kufufuka kwako. Kwa damu yako na kwa mkate huu tukatakasike, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kuosha.
Vivyo hivyo akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, akasema, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu, kikombe hiki Baba na kibariki, kinywaji hiki ni ishara ya damu yako. Tunapotumikia tumetakasika, dhambi zetu zote zinaondolewa, tunafanywa upya kwa sababu wewe ni Mungu. Na rehema za Yesu Kristo na ninakuomba.
Amen.